Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Zilizotolewa mbalimbali za waheshimiwa wabunge, kuna masuala ya jumla, lakini pia kuna masuala yanayogusa sheria moja moja. Kwa ajili tu ya rekodi, Mheshimiwa Mwenyekiti, nitapenda kujibu kidogo hoja aliyoibua Mheshimiwa Latifa kwamba mswada huu umeletwa kwa hati ya dharura. Kwa ajili tu ya kuweka rekodi vizuri, si sahihi kwamba mswada huu uliletwa kwa hati ya dharura. Lakini pia kulikuwa na maoni juu ya DPP kushirikiana na ngazi nyingine na wadau wengine wa serikali anapotekeleza majukumu yake. Mheshimiwa Mwenyekiti, hili tumelipokea, lakini waheshimiwa wabunge wakijielekeza kwenye aya H hasa kipengele B na C cha jedwali la kwanza la marekebisho la serikali, hili limefanyiwa kazi. Tukienda kwenye sheria moja moja, Mheshimiwa Mwenyekiti, tuanze na sheria ya mawakili. Hapa nisingependa kuharibu tena maneno na maelezo mazuri sana ambayo ameyatoa mwenyekiti wa kamati ya Katiba na Sheria. Kwa hiyo kwa kweli nisiharibu maelezo hayo mazuri, lakini niseme tu pendekezo la posho serikali imelichukua, na kwa sababu ni swala la kiutawala litafanyiwa kazi kiutawala. Pendekezo la mafunzo limepokelewa, nalo ni la kiutawala, litafanyiwa kazi kiutawala. Lakini palikuwa na hoja ya Mheshimiwa Latifa na yenyewe kwa lengo la kuweka pia rekodi vizuri, iliyokuwa inaonyesha wasiwasi kwamba mabadiliko haya ya sheria yanavunja ibara ya 13 ibara ndogo ya pili ya katiba. Ninapenda kumhakikishia mheshimiwa na wengine wote wenye wasiwasi huo kwamba hakuna uvunjaji wote wa katiba, kwa sababu hapa linazungumziwa swala la ubaguzi, lakini mara nyingi tunapokuwa tunarejea ibara ya 13 ibara ndogo ya pili kuhusu mambo ya ubaguzi, huwa tunasahau kurejea pia ibara ya 13 ibara ndogo ya 5 inayoeleza ubaguzi ni nini. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukisoma ibara hiyo utaona kwamba katika jambo hili hakuna ubaguzi. Kuhusu sheria ya vizazi na vifo, tumepokea maoni kuhusu kutoa mafunzo kwa wale watakao kaimu majukumu ya msajili. Kuhusu sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai, na hasa hapa inagusa makosa yaliyoachwa kwenye orodha ya makosa ambapo plea bargaining inaweza kutumika. Majibu yetu ni kwamba nadhani hii tayari ni hatua tumepiga, na tuone sheria itaendaje na sheria inaishi. Pakionekana tena kuna haja ya kurekebisha maeneo hayo, tutaleta marekebisho. Kwenye sheria ya kurejesha wahalifu Extradition Act, hapakuwa na hoja kubwa. Kwenye sheria ya mashauri yanayohusu serikali Government Proceedings Act, hapakuwa na hoja kubwa. Sheria ya mahakama za mahakimu pia Magistrate Courts Act, hapakuwa na hoja kubwa. Kwenye sheria ya taifa ya mashtaka ambayo inaendana na ile sheria ya taasisi ya kupambana na kuzuia rushwa, palikuwa na changamoto kidogo kuhusiana na mamlaka ya DPP. Na hapa tena, Mheshimiwa Mwenyekiti, nisingependa kuharibu maelezo mazuri kabisa ambayo Mheshimiwa Mwenyekiti wa Kamati ya Katiba na Sheria Mheshimiwa Mchengerwa ameyatoa kuyaeleza hapa. Kwa hiyo ningeomba labda niache hivyo hivyo. Lakini tukiangalia katika jedwali la serikali aya ya H, eneo hili limeboreshwa vizuri sana. Kuhusu sheria ya mapato ya uhalifu Proceeds of Crime, kumetokea hoja nzito inayogusa swala la mali inayohusishwa na uhalifu na hasa lile swala la kurudi nyuma kwa miaka 5. Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kutoa taarifa kwamba serikali imelitafakari hili kwa kina na kwa sababu ya usikivu wake imeamua kufuta kabisa hicho kipengele C kilichokuwa kinafanya rejea ya miaka 5, na hii tumeileta kwenye jedwali la pili la marekebisho ya serikali. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuhusu sheria ya ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali, hoja zake na majibu yake ni kama ile sheria ya mawakili, Na kama nilivyosema, Mheshimiwa Mchengerwa, mwenyekiti wa kamati ya Katiba na Sheria, amelieleza vizuri sana, isingefaa tena kuharibu maelezo hayo. Na kuhusu sheria ya chama cha Msalaba Mwekundu, yani Tanganyika Red Cross Society, kulikuwa na wasiwasi kwamba imepelekwa kwenye wizara isiyo ya Muungano. Na hapa nimeona ni vyema, Mheshimiwa Mwenyekiti, nieleze kidogo. Katika Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kimsingi tuna masuala ya muungano na yasiyo ya muungano, na kwa hiyo na wizara nazo zinafuata mpangilio huo. Na kwa kweli kikatiba si sahihi sana kusema kuna wizara ya muungano na wizara isiyo ya muungano. Lakini basi kama alivyoeleza Mheshimiwa Ali Saleh ambaye ndiye aliibua hoja hii, jambo hili la masuala haya ya Red Cross Society na Red Crescent Society imetokana na mikataba ya kimataifa, na mikataba ya kimataifa ni masuala yanayohusu mambo ya nje, na haya mambo ya nje ni masuala ya muungano. Naomba kuhitimisha, Mheshimiwa Mwenyekiti, ninawashukuru sana waheshimiwa wabunge kwa michango yao mizuri. Tumepokea maoni mazuri ambayo yamelenga kuboresha si mswada tu bali hata masharti mengine ya sheria mama. Na kwa ujumla maoni na ushauri uliotolewa na waheshimiwa wabunge ni ushahidi kwamba suala la marekebisho ya sheria kwa lengo la kuboresha utekelezaji madhubuti wa sheria zilizopo linamhusu kila mmoja wetu na ni jambo endelevu. Ndio maana kila mwaka serikali inakuja na mswada wa aina hii ili kuboresha masharti ya sheria zetu na kuzifanya ziendane na wakati. Baada ya kutoa shukrani hizo, Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba tena kutoa hoja.
Hoja imeungwa mkono. Katibu.
Kamati ya Bunge zima.
Kamati ya Bunge zima.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mujibu wa kanuni ya 89 fasili ya kwanza ya kanuni za kudumu za Bunge toleo la Januari 2016, napenda kutoa taarifa kwamba kamati ya Bunge zima imeupitia muswada wa sheria ya marekebisho ya sheria mbalimbali namba 4 wa mwaka 2019, yani the Written Laws Miscellaneous Amendments number 4 Bill 2019, ibara kwa ibara na kuukubali pamoja na marekebisho yaliyofanyika. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninaomba kutoa hoja kwamba muswada wa sheria ya marekebisho ya sheria mbalimbali namba 4 wa mwaka 2019, yani the Written Laws Miscellaneous Amendments number 4 Bill 2019, kama ulivyorekebishwa katika kamati ya Bunge zima sasa ukubaliwe. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninaomba kutoa hoja.
Hoja imeungwa mkono. Sasa nitawahoji kwamba mswada wa sheria ya marekebisho ya sheria mbalimbali namba 4 wa mwaka 2019, The Written Laws Miscellaneous Amendment number 4 Bill 2019 pamoja na marekebisho yake, Wanaafrika waseme ndio, Wasiafrika waseme sio. Wameafiki wote. Katibu.
Mkuu wa Chuo Kikuu Kishiriki cha Marian Maruko cha Mtakatifu Agustino Sauti anapenda kuwatangazia umma kwamba chuo kinaendelea na udahili wa wanafunzi katika ngazi ya shahada kwa mwaka wa masomo 2019-2020 katika masomo yafuatayo: Bachelor of Science in Mathematics and Statistics, Bachelor of Education in Science, Physics and Mathematics, Bachelor of Education in Science, Geography and Biology, Bachelor of Education in Science, Geography and Mathematics, Bachelor of Education in Science, Physics and Biology. Muombaji awe na ufaulu wa angalau D2 kwa kidato cha sita na kuendelea, au na stashahada kwa kiwango cha ufaulu wa GPA 3.0 na kuendelea katika masomo ya science. Namna ya kuomba kujiunga: tembelea tovuti yetu www.maruko.ac.tz au fika chuoni Marian Maruko, Bagamoyo. Ada ya udahili ni shilingi 10,000. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0769 832 937 au 0713 751 098 na 0674 098 660. Mwisho wa kupokea maombi ni tarehe ya 13 ya mwezi wa 9 mwaka 2019. Imetolewa na afisa udahili Maruko. Wisdom and knowledge for freedom. Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.